Pendant la journée, je soigne ma voix pour avoir une belle mélodie.
Yeah, please nigga matunyumviriza. Hello, yeah.
Yo, vipi?
Poa poa bro, umemaliza?
Ya, mi ndo kumaliza hivi.
Sawa, acha tukutanie home tukamalizie hiyo command. Poa poa, na mimi nakuja.
Une fois arrivé à la maison, je deviens quelqu'un d'autre.
Mziki nimekuwa naupenda sana wakati ningali mdogo. Zamani nimekuwa naimba Sunday school. After nikakutanana na nani na warafiki zangu na ndo tukaunga hiyo kundi ya Best Life Music.
Come, come, my baby girl. Sexy girl, you my better than. I say you killing me sad, oh. Baby girl, you losing my mind.
Kazi ya kushona ni kazi ambayo naweza nikasema ni kazi ya familia kwa sababu ni imeanza kwa bibi yetu, bibi mama mwenye anazaa mama yetu amekuwa anashona, then pakafatisha mama na sisi tumefata pia.
Nimeanza kushona bado ningali mdogo sana. Nakumbuka nimekuwa na ikaa pembeni ya mama wakati kuna shona, naona ananionyesha tu vitu tudogo tudogo. Sometimes nachukua hata vitepe chini na nakamatisha, naunganisha unganisha vitepe vimoja vimoja. Lakini mwaka wa 2013 ndio hapo nimeona kama ninaanza kuwa na ujuzi kidogo kidogo wa kushona.
Tumeona vijana wengi hawajitumi kwa kuanza kitu kipya. Sasa sisi tukaikaa tukawaza, mimi na mdogo wangu tukasema katika hii dunia ya fashion tulete kitu kipya. So tukajiunga mimi na mdogo wangu tukasema tufanye Kibua Design.
Hapo imekuwa ni mwaka wa 2017. Nakumbuka mwaka wa 2018 siku kuu yetu ya kutoka, tumekuwa na event ilikuwa inaitwa The Fashion. Hiyo event nakumbuka hiyo event ndio imetusukuma zaidi tena mukaria yetu ya kushona. Kwa muda huyo kazi ya kushona nimeona hainipi kipato cha kutosha. Nikasema siwezi nika limit myself hapo, nikataka niongeze tena zingine ujuzi, zingine skills. Nikaenda nikaanza kufanya kazi za video, because nione kama ndaweza nikachanganya kushona na kazi ya video. Jinsi ninavyoona mimi kazi ya kushona na video sio kazi rahisi, because inaomba muda.
Kuimba na kushona ni vitu vigumu kwa kuviweka kwa pamoja, kwa sababu muziki unahitaji muda na kushona pia unahitaji muda. Na vile vile naweza nikasema music naipenda na kushona pia naipenda, na ni kitu ambacho kinaniingizia tena pesa. So sometimes inakuwaga ngumu kuvichanga vyote kwa pamoja, lakini najikaza, nagawa muda mmoja nautia kwa music, mwingine nautia kwa kushona. Na sometimes naweza kuwa niko nashona nikapata inspiration ya music.
I love you, baby girl. You are the queen of my heart, and I never, never leave your side, 'cause I love you every day. Let us make our love shine, shine like a star in the sky. I like it, baby, when you whine, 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 shine, shine, shine like a sunrise. Eh, kubana we muko, birengyohera, ikanurengera.
Inawezekana kutumika kazi mbili kwa pamoja, lakini ujue tu gisi utajitia kwa hichi na muda wake na hichi unakiweka kwa muda wake. Na kingine nacho ni kujituma juu ukishajituma kwa kitu chenye unafanya, kwa muda gisi uko unaenda utapata matunda.